Tunawaomba muungane nasi kwenye KTN News kwa taarifa zaidi. Hali ya ukame inapozidi kuathiri maeneo kadhaa ya nchi, kaunti zingine tatu zimejumuishwa kwenye orodha ya kaunti zilizoathirika zaidi na ukame. Kaunti hizo ni Tharaka Nithi, Laikipia na Tana River. Huku hayo yakijiri, magavana kutoka kaunti za eneo la kaskazini mashariki mwa nchi wamewataka Rais William Ruto kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa. Clement Masombo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Magavana kutoka kaunti za eneo la kaskazini mwa nchi wamemtaka Rais William Ruto kutangaza hali ya ukame nchini kama janga la kitaifa. Magavana hao wakizungumza kule Mombasa wamesema kwamba wakazi wa kaunti hizo wameathirika pakubwa kutokana na ukame, huku wakisema mgao wa fedha wanazopata kutoka kwa serikali kuu hautoshi kumudu hali hiyo.
The drought situation continues to worsen due to the failure of four consecutive rainy seasons, with the forecast for October, November, December rains predicted to be an unprecedented fifth season failing.
Shida kwa sababu hatukupata mvua za kutosha karibu miaka 4 sasa, na tatizo kubwa ni maji, na tatizo jingine kubwa ni ukosefu wa malisho kwa mifugo.
But we want him to give further direction so that interventions can be done timely before we slip to crisis.
Hali ya ukame imezidi kuwa mbaya zaidi kwenye kaunti 20 kati ya kaunti 23 zilizo kwenye maeneo kame nchini. Isitoshe, kaunti zingine tatu zimeingia kwenye orodha ya kaunti zilizolemewa zaidi na dhiki ya ukame, kaunti hizo zikiwa Laikipia, Tana River na Tharaka Nithi. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mamlaka ya kudhibiti hali ya ukame nchini NDMA, jumla ya kaunti 10 sasa ziko kwenye orodha hiyo, nyingi kati ya kaunti hizo zikiwa za eneo la kaskazini mashariki mwa nchi kama Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit na Isiolo.
There is serious malnutrition rates across the counties and cases of pregnant and lactating mothers malnourished and in urgent need of treatment and nutritional support.
We will want any immediate attention or support or help that we can get, including or starting with water tracking.
So it becomes that much more difficult for counties to intervene. And this is why we're asking the national government through the NDMA and other agencies to avail any help that can be availed to these counties.
Na jinsi dhiki ya ukame inavyozidi kung'ata, ndivyo idadi ya watu wanaohitaji misaada ya dharura nchini pia inavyoongezeka. Kwa sasa takwimu zinakadiria kwamba kati ya mwezi Oktoba na mwezi Disemba mwaka huu, takriban Wakenya milioni 4.3 watahitaji msaada wa chakula na bidhaa zingine muhimu.
As was said rightly, this is probably, without doubt, the third consecutive rain season that has failed, and we are facing a very, very severe situation.
Ombi letu kwa serikali kuu na pia kwa marafiki na donors ni wasimame na sisi wakati huu mgumu.
Taifa la Kenya ni moja kati ya mataifa yaliyo pembeni mwa bara Afrika na ambayo yameathirika na makali ya ukame, hali ambayo imesababisha ukosefu wa chakula cha kutosha na utapiamlo miongoni mwa watoto na kina mama wajawazito. Clement Masombo, KTN News.
Mtazamaji, umewahi kuvinjari au kupata chakula cha mchana cha jioni kwenye mkahawa wa kuelea? Basi kueleza kuhusu mkahawa ulio ndani ya ndege iliyoundwa takriban miaka 80 iliyopita katika kaunti ya Mombasa, na kusihi usiende mbali.